Mbowe aenda mahabusu akisema msiogope.
Msiogope.
Hawa bwana wamerejeshwa mahabusu kwa sababu moja tu, kwa mujibu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kwamba hawakufuatilia masharti ya dhamana yao.
Ikabidi
Kunaona kama kuna udanganyifu fulani, inaripotiwa kwamba Mbowe mheshimiwa alienda South Africa. Lakini pia kuna ripoti nyingine alienda akiwa mahututi, na ripoti nyingine zinaonekana alienda kufuata matibabu. Mimi nikawa mambo ya kisheria bwana, yani kama
Ikawa inaleta mkanganyo.
uyajui bora ukae kimya.
Bora ukae kimya.
Maana mimi nikawa najiuliza, hivi mtu alienda mahututi na alienda kutafuta matibabu, si wote ndio walikuwa ni wagonjwa?
Wote walikuwa ni wagonjwa ya.
Lakini kisheria hapa kuna udanganyifu, yani sentensi zimekanganyana.
Kuna udanganyifu ya. Mahututi manake hujiwezi wakati mwingine unapokuwa unaenda kupata matibabu unakwenda ukiwa unajiweza.
Mama umeenda
Kwa inawezekana tofauti zingine ndogo ndogo inawezekana katika mambo ya kawaida ila kisheria ikawa pengine inaleta mkanganyiko.
Lakini pia yuko mbunge wa jimbo la Musoma mjini Esther Matiku, naye pia amerejeshwa rumande, naye kulikuwa na udanganyifu katika taarifa yake kwamba anaenda kushughulika na mambo ya kibunge. Haya, tukiachana na hiyo, wakazi 3,700 Siha watakiwa kubomoa nyumba zao. Ukitaka kujua kwa undani zaidi ni ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa 5 nakupa habari kwa undani. Wadau na wataalamu wavutana kuhusiana na GMO huko Morogoro. Mambo ya kilimo, nataka mbegu za kisasa zile ambazo zinatengenezwa, hawastaki, bora watumie zile ambazo kwa wanaona zinaendelea kuwapatia mazao mema. Nilichungulia habari hii hapo jana. Ripoti ya LHRC yataja kasoro utekelezaji operesheni Sangara. Habari hii kwa ukurasa wa 3, lakini pia katika ukurasa wa kwanza.
Ukurasa wa kwanza.
Lakini unaweza ukaendelea nao katika ukurasa wa 3. Bwana, hii swala mimi limeniumiza sana.
Lipi tena?
Starehe, Rose Muhando, kondoo aliyetengwa na wachungaji. Nimeona kuna clip zake nyingi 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 zinatembea.
Ya zinazosambaa zile.
Sijui mambo ya kiimani, lakini mimi imani yangu inanituma hivi. Unapotaka kumhudumia mtu kiroho, hutakiwi kuruhusu mazingira yoyote ya mtu mwingine kujua.
Mtu mwingine kujua
Kwa sababu mimi namwamini sana kiongozi wangu wa kiroho.
wa kiroho.
Mimi ni Mkatoliki. Namwamini sana kiongozi wangu wa kiroho. Na ndio maana sisi tunaenda kufanya kitubio. Hiyo inakuwa ni siri yangu mimi na yeye, kwa sababu naamini kwamba huyu amesimama kwa niaba ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunaungamiana.
Labda kwa mtazamo wangu mimi nilivyokuwa nimehisi, unajua kuna makanisa mengi sasa hivi yanakuwa na utaratibu wa kurusha kwenye vituo vya runinga mbalimbali mahubiri yao, maombezi yao.
Kwamba uende ilirushwa,
Sasa huenda huyu kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu, anafahamika, na mwisho wa siku kwa sababu anafahamika, ile clip imeenda vipi huwezi jua sasa uaminifu wao ambao walikuwa wanarusha clip kwa ajili ya kwenda kwenye runinga na vitu kama hivyo. Kwa mfano
kwamba mtu akatindikiwa uadilifu,
akatindikiwa uadilifu baada ya kuona kwamba mtu ambaye ni maarufu wa nyimbo za Injili na nini naye pia yuko katika hili, akabidi labda mtumie tu mtu mmoja kama rafiki, bwana huyu pia alikuwepo, yule pia naye akashindwa kuvumilia, pia akatuma kwenye group, wale nao akashindwa kuvumilia, mambo yakawa hivi.
akasema do, akascoop, uvumilivu ukashindikana.
Uvumilivu ukashindikana. Lakini vitu nadhani mara nyingi inakuwa kwa ajili hiyo, na rekodi video kwa ajili ya kushoot, kurusha kwenye runinga kama unavyoona, kama ushaona runinga mbalimbali na vitu kama maybe
Kutovunjana moyo tu ni kwamba hata kiongozi wa kidini naye ni binadamu, mwimbaji ni binadamu.
wa kidini naye binadamu.
Kwa hiyo kuna mambo ya kibinadamu lazima ambayo kila mtu, ndio maana tunaambiwa rais wetu kila siku anasema niombeeni.
Kuna mambo ya kibinadamu pia yeah.
Kwa hiyo nani ajui kujiombea? Anajua kujiombea, lakini kuna mambo ya kibinadamu.
Kuna mambo ya kibinadamu yanatokea pia.
Alright, mimi nimemaliza na Mwananchi, tuangalie Mwana Sports.
Mimi ngoja nicheze na gazeti la Mwanaspoti hapa, ukurasa wa kwanza kabisa inasema Mkongo apasua usajili Yanga, Simba yapewa mchongo CAF. Lakini pia kuna taarifa inayosema FIFA yazibana Simba na Yanga. Ile gazeti la Mwanaspoti mahususi kwa michezo.
Mahususi kwa michezo na burudani.
Lakini upande wake wa nyuma pia gazeti hili la Mwanaspoti linasema fitina, Salah ambiwa na bosi wake aondoke Anfield. Hatari sana ipo hapo.
Ala.
Hatari sana itakuwepo hapo. Aubameyang atumike kumshawishi Ousmane Dembele kutoa Arsenal. Hatari, mastaa wa juu wa michezo.
Umekucha.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.